Magoma na Mwaipopo walifungua kuhoji uhalali wa katiba ya Yanga. Kesi hiyo ambayo iliisha kwa kusema kwamba katiba ya sasa ambayo ilikuwa inatumika ni katiba batili, kwa na shughuli zake zote zilizofanyika kwa kutumia katiba hiyo zilikuwa ni batili. Sasa baada ya hapo Yanga wakafungua maombi madogo ya kuomba kuongezewa muda kwa ajili ya kuweka mapitio yao. Walipoleta hayo mapitio wakapewa, wakafanya mapitio. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ikaona kesi ile ambayo ilisikilizwa ambayo ilivua uhalali kwa viongozi wa Yanga pamoja na katiba ilikosewa au ilifunguliwa kimakosa.
Mahakama ya Hakimu Mkazi pale Kisutu ilikuwa imeitisha shauri ambayo ilikuwa inahusu Yanga na Juma Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo, kesi ambayo Ijumaa imezungumzwa kwa maana Ijumaa tarehe 30, na kikubwa ambacho kimefikia pale ni kusikiliza kwa maana hoja pande zote mbili, ambazo kwa upande wa Juma Magoma na Mwaipopo wao ambao walipeleka pingamizi mara baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kukubali kwa maana ya kupinga maamuzi yaliyopelekea kwa maana Juma Magoma pamoja na Mwaipopo kupata ushindi. Kwa hiyo Juma Mwaipopo pamoja na Juma Magoma, Geoffrey Mwaipopo pamoja na Juma Magoma wao walishinda hiyo kesi, lakini baadaye itabidi wakate rufaa mara baada ya shauri au maamuzi yaliyokuwa yamepitishwa na hakimu mkazi Kisutu. Sasa ndo kitu ambacho kimeendelea leo, lakini twende moja kwa moja kwa mwanasheria wa Juma Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo anayewasimamia kwenye swala hili. Atajitambulisha jina lake na atatuambia kuhusiana na yale ambayo yameendelea huko katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Mimi naitwa Jacob Mashenene, ni wakili wa kujitegemea.
Ambaye unamsimamia Juma Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo.
Ya, nawasimamia kwenye rufaa ambayo iko Mahakama Kuu sasa hivi.
Na pengine leo kulikuwa na shauri ambalo lilikuwa mahakamani ambalo upande wa Yanga walikuwa wameitisha pengine kwa ajili ya shauri hilo ambalo lilikuwa nasomwa pale kwenye mahakama ya Kisutu. Labda utuambie nini ambayo amejiri huko.
Of course, shauri ni kweli kama ulivyosema lilikuja leo, na hatua ambayo ilikuwa limefikia ni hatua ya kuja kusikiliza mapingamizi ya kisheria ambayo Yanga waliyaweka, na wao waliweka mapingamizi mawili, mapingamizi ambayo moja walidai kwamba hatupaswi au rufaa ile haipaswi kusikilizwa kwa sababu ni amri ambayo haikukamilisha usikilizwaji wa kesi, lakini mbili wakasema kuna issue ya yani appeal imekuwa overtaken by event. Kwa hiyo wao wana kikubwa wanachokidai ni kwamba hatupaswi au mahakama haipaswi kusikiliza hiyo rufaa kwa sababu hizo za kisheria nilizozitaja. Kwa hiyo tumefika pale tukasikilizwa, wakasikilizwa na sisi tukasikilizwa kwa upande wetu, na sasa baada ya hapo maana yake kinachofuata sasa ni maamuzi ya je, rufaa ile isikilizwe au isisikilizwe, maamuzi ambayo sasa yatatoka tarehe 6 mwezi wa 9, ndo maamuzi hayo yatatoka.
Na nyie hoja zenu ambazo mlizisimamia kutokana na hayo mapingamizi ya upande wa Yanga yalikuwaje upande wenu?
Kiufupi tu sisi tulisema rufaa ile inapaswa kusikilizwa kwa sababu haki ya kukata rufaa ni haki kama ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hizo sababu ambazo walizileta wao tuliona sisi kwetu hazina mashiko. Sasa nani ataamua yupi yuko sahihi ni mahakama. Kwa hiyo tunasubiria mahakama iseme, kama watakubali tusikize rufaa yetu basi tutasikiza rufaa, lakini kama hawatakubali tusikize rufaa yetu, hayo pia maamuzi tutakuwa tayari kuweza kuyasikiliza kama itakuwa hivyo. Kwa hiyo hayo ndo ambayo yaliyojiri katika siku ya leo.
Kwa mtu ambaye pengine ndo kwanza atakuwa anasikiliza sasa hivi tunazungumza, ungemrejesha kidogo kumpa briefing ya kipindi cha nyuma, nini ambacho kilitokea mpaka Yanga kwenda kukata rufaa, pengine aweze kupata picha pamoja sasa.
Okay, kesi ya kwanza ilifunguliwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na ishu kubwa iliyokuwepo, Magoma na Mwaipopo walifungua kuhoji uhalali wa katiba ya Yanga.
Kwa maana ya
Kesi hiyo ambayo iliisha kwa kusema kwamba katiba ya sasa ambayo iko inatumika ni katiba batili, kwa na shughuli zake zote zilizofanyika kwa kutumia katiba hiyo zilikuwa ni batili. Sasa baada ya hapo Yanga wakafungua maombi madogo ya kuomba kuongezewa muda kwa ajili ya kuweka mapitio yao. Walipoleta hayo mapitio wakapewa, wakafanya mapitio. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ikaona kesi ile ambayo ilisikilizwa ambayo ilivua uhalali kwa viongozi wa Yanga pamoja na katiba ilikosewa au ilifunguliwa kimakosa pale mahakama ya hakimu mkazi. Haikupaswa kufunguliwa pale, ilipaswa kwenda kufunguliwa mahakama kuu. Sasa mara baada ya maamuzi hayo, sisi tulikuja kukata rufaa ambayo iko mahakama kuu. Sasa ndo hii ambayo ililetwa mapingamizi kwamba rufaa hiyo isisikilizwe. Kwa hiyo ndo leo kama nilivyokueleza, pande mbili zote zimesikilizwa kwa maana ya sisi na wao. Sasa tunasubiria majibu ya mahakama kama tusikilize hiyo rufaa au tusisikilize hiyo rufaa ambayo tumeipeleka pale. Kwa hiyo kifupi ni hicho ndicho ambacho kilikuwa ndo kama ka background kadogo ka hiyo kesi.
Lakini kama rufaa hiyo haitasikilizwa, maana yake ni kwamba suala la Magoma na Geoffrey Mwaipopo itakuwa limeishia hapo.
Sasa unajua isiposikilizwa kuna sababu ambazo wao watazitoa. Na sababu hizo wakizitoa, kama mahakama itaridhika na sababu hizo, bado kuna mlango mwingine tena, kwa sababu mahakama kuu sio mahakama ya mwisho hapa Tanzania. Kuna mahakama ya rufani ambayo hiyo sasa ndo mahakama ya mwisho kabisa, ikitoa maamuzi kunakuwa hakuna namna ya kuweza kuya challenge. Lakini sasa tusubiri mahakama kuu itakavyosema. Katika namna yote ile bado kuna njia za kisheria za ku challenge hayo maamuzi. Kwa hiyo nadhani tu la msingi ni kusubiri hiyo tarehe 6 tuone itakuwaje.
Na hoja nyingine kuhusiana na wanachama wa Magoma pamoja na Mwaipopo kwamba wakustahili kwenda kufungua kesi, hiyo ilikuwa ipo katika engo gani? Haikupingwa na uongozi wa Yanga?
Hiyo hoja ililetwa kipindi tunasikiliza mapitio, lakini mahakama ilitupilia mbali. Ni hoja dhaifu kwa sababu mahakama iliona ni hoja ambayo haina mashiko, kwa hiyo hata hawakutaka kuizungumzia kwa sababu waliona ni kama hoja ambayo haikustahili kuzungumziwa. Na ukiangalia watu wameshafungua kesi, kesi iko mahakamani, wamesikilizwa, wapo mpaka kwenye level zingine, nimefika kwenye mapitio na mahakama kwenye maamuzi yake imesema ni wanachama. Sasa utakujaje kusema bwana watu sio wanachama wakati record za mahakama ziko wazi? Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo nadhani baada ya wao kupewa clarification hawakuamua kuiibua tena katika sehemu zingine.
Hiyo ni sehemu moja ya kesi ambayo inawahusu sasa hapo mahakamani kwa ajili ya rufaa ambao walikata mara baada ya uongozi wa Yanga kwenda kuomba mapitio ambayo baadaye akaleta matokeo hayo. Sasa kuna suala pia la Magoma na Mwaipopo kuhusiana na vyeti kwamba saini zilikuwa zimefojiwa na wakaitwa polisi na taratibu zake zikaweje na imefikiwa wapi nayo hiyo?
Kesi ile waliitwa kweli polisi kwa nyakati tofauti tofauti, walichukuliwa maelezo, walijaza wanasema zile caution statement, maelezo ya onyo, na baada ya hapo uchunguzi tukaambiwa unaendelea. Kuna mahali au kuna siku walienda wakakamatwa, lakini tukawa tumewatoa kwa dhamana. Then baada ya hapo tukaambiwa uchunguzi unaendelea. Sasa mpaka leo hatujapokea taarifa za wao kupelekwa mahakamani, sorry, na tunaamini bado pengine uchunguzi unaendelea au labda polisi wameona kuna namna ambavyo wadinalo hilo swala, lakini sisi kwa upande wetu nadhani tunasubiri wao waamue. Kama watapeleka kesi mahakamani, basi tutakuwa tayari kwenda mahakamani, na kama wataamua kutokuipeleka mahakamani kwa sababu hatujapokea taarifa yote kutoka polisi, basi nadhani itakuwa imeishia hivyo hivyo, lakini so far status yake iko hivyo.
Na utaratibu wa mtu kama amekamatwa kwenye swala ambalo linahusiana na masuala ya
saini, pengine kufoji na vitu kama hivyo, ni kama jinai hivi. Anapokuwa amekamatwa anaruhusiwa kupewa dhamana, lakini inatakiwa ichukue muda gani mpaka mtu huyo kutaarifiwa kwamba anatakiwa kwenda mahakamani au kesi yake imefutwa, au inatakiwa kukaa kimya tu hivyo hivyo, inaisha hivyo hivyo, mtu anaendelea kuwa na hofu, au kuna kitu gani hapo katikati, mwanasheria?
Unajua kesi za jinai ni kesi ambazo zinapitia steji mbili kubwa. Steji ya kwanza uchunguzi, lakini steji ya pili ni kesi hiyo kupelekwa mahakamani au kufutwa kwenye kituo cha polisi. Sasa sheria haijaweka muda maalum wa kufanya uchunguzi. Kwa hiyo pale ambapo mamlaka zinavyoona kwamba bado zinahitaji kufanya uchunguzi, wanaweza kufanya uchunguzi kwa muda ambao waona ni sawa, lakini mwisho wa siku wakiona kama ofisi ya mwendesha mashtaka na wakashauriwa kwamba kesi ile haina mashiko, basi mara nyingi kesi zile au malalamiko yale huwa wanayaondoa. Lakini wakiona pia kuna hoja au haja ya kupeleka hiyo kesi mahakamani, basi maana yake faili ile huwa wanalipeleka kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka kwa maana ya DPP. Then baada ya kupeleka pale inaandaliwa hati ya jinai. Baada ya hapo basi hati ile itapelekwa mahakamani kwenda kusomwa na kesi ya jinai itafunguliwa. Sasa hadi sasa kama nilivyosema, polisi hawajasema chochote kuhusu hiyo kesi na so far hatujahitajika kwenda kituoni tena. Sasa tunasubiri tuone kama kesi imeondolewa au kesi bado iko hapo polisi. Hatujajua, labda pengine yule ambaye aliyeifungua hiyo kesi, kwa sababu kwa maelezo ya polisi aliyekwenda kulalamika ni Simon Patrick Simon. Kwa hiyo sijui kama labda amekwisha kuitoa au ni vipi, lakini mpaka sasa sisi hatujui kinachoendelea. Tunachojua tu ni kwamba tumecomply na kwenda kutoa maelezo. Sasa kama wanaendelea na uchunguzi ni wao, sisi hatuwezi kuwaharakisha wala kuwataka wa slow down speed yao ya uchunguzi.
Kwa sababu mwanasheria, wewe ni mtaalamu wa sheria, sio mbaya sana pia tukashare hata uzoefu wako na pia watu wengine wakapata faida kwa kupitia hili jambo linaloendelea. Ni sahihi kwa chombo cha polisi kwa kumkamata mtu kwa kuhisi kabla ya kufanya uchunguzi kama sahihi au sio sahihi, na baadaye mtu kamtia nguvuni, lakini bado uchunguzi na vile vitu ambavyo viashiria vya uhakika kabisa havipo, na baadaye mtu anaingiwa anatiwa katika hali ya hofu, ni sahihi au inatakiwa sheria zinasemaje? Inatakiwa uchunguzi ufanyike kwanza ndio mtu akakamatwa, au kukiwa na hali ya kupewa taarifa tu unaweza akakamatwa mtu?
Swali zuri sana mwandishi. Unajua labda ni taarifa, kabla sijajibu vizuri, labda ni taarifa yale ambayo rais aliyasema wakati wanaunda tume ya haki jinai. Moja ya vitu ambavyo rais alivisema ni kwamba ifikie kipindi polisi wafanye uchunguzi kwanza, ndipo mtu yule aweze kukamatwa. Sasa practice ya nyuma ilikuwa mtu anakamatwa then uchunguzi ndio unafuata. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaleta shida. Lakini sasa ukija kisheria, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imewapa polisi nguvu ya kushika na kufanya uchunguzi. Lakini nguvu hii wao wanayo pale tu ambapo mtu anakwenda kuripoti swala hilo. Sasa sheria haijaweka wazi ni lini hasa wao wanapaswa kufanya hivyo, kwa maana ya kwamba wanapaswa kuchunguza kwanza kisha wanaenda kumkamata mtu au wanamkamata wanakwenda kuchunguza. Lakini kwa miongozo ya mashauri mbalimbali ya mahakama za record, kwa maana ya mahakama kuu na mahakama ya rufani, imetamka mara kadhaa kwamba njia sahihi au namna sahihi ya kuweza kukamata au namna za kiuchunguzi ni kwanza unalichunguza kosa lenyewe au unachunguza tuhuma hizo ambazo zimefunguliwa, then baada ya hapo sasa unamkamata mtu. Na nimesema sheria haijaweka wazi, lakini impliedly namna ambayo sio ya moja kwa moja, ukisoma kwa mfano kifungu namba 54 utakuja kugundua ya kwamba hata muda wa kumhoji mtuhumiwa ukiwa naye polisi, yani polisi wanapomkamata mtuhumiwa leo wanapaswa kukaa naye ndani ya masaa 24 tu. Wanapovuka huo muda, kama bado hawajamaliza taratibu zao za kiuchunguzi, wanapaswa kumpa dhamana. Sheria ndio inasema hivyo.
Lakini si hivyo tu, hata muda wa kumhoji mtuhumiwa uko limited, yaani hauwezi tu kumhoji masaa 6 kama unavyotaka. Sasa kwa mazingira hayo utagundua ni kwamba sheria kwa kutumia vifungu hivyo vichache ambavyo nimevitaja na vingine vingi ambavyo ningeweza kuvitaja, lakini kwa sababu ya muda, ni kwamba inataka polisi au jeshi la polisi wafanye kwanza uchunguzi ili wanapokwenda kumkamata mtu wawe na taarifa zile ambazo zinaweza kuestablish kwamba hapa kuna kosa 1, 2, 3, 4, 5. Sasa kukamilisha uchunguzi hii nyingine, ukishamkamata inakuwa haichukui muda mrefu. Na nitakupa mfano wa kesi ambazo zimeenda kwa mwenendo huo. Kwa mfano, kuna kesi inavuma sana sasa hivi ya hao watu ambao walifanya wanatuhumiwa kufanya ubakaji. Utashangaa kuona kesi ile imepangwa kusikilizwa ndani ya siku 5 au 6, lakini tuna kesi nyingi za namna ile ambazo zinasikilizwa hata miaka 4 au 5. Kwa hiyo utagundua kwamba sijui ni udhaifu au ni makusudi, lakini kuna mahali nadhani baadhi ya watumishi au maana ya askari wachunguzi wana changamoto pengine ya kufanya kazi zao pasipo kufuata taratibu zile ambazo sheria imeziweka, lakini pia hata maelekezo ya rais ambayo aliyatoa wakati wana launch hiyo haki jinai, kwamba mtu lazima ufanyike upelelezi kwanza ndipo mtu akamatwe. Kwa hiyo kwa haraka haraka sheria iko hivyo, mtu wafanye uchunguzi kwanza, askari fanye intelligence yao, then ndo amkamate mtu, ili kusudi kushote ni muda wa uchunguzi na haki za jinai za mtu yule ziweze kupatikana.
Wewe kama mwanasheria una nguvu gani ya kuingia polisi hasa kudai hivyo vitu ambavyo vinahitajika hasa kwa mteja wako ambaye aliitwa polisi akakamatwa akawekwa ndani na mkaenda kumtoa kwa dhamana, lakini inawezekana pia kwamba hilo swala likafutwa hata bila mwenyewe kuambiwa, au huo muda ambao unatakiwa kulindwa, mwanasheria ana nguvu gani ya kwenda kudai? Na kama hajapewa hizo haki, mna haki gani ya kuweza kufuatilia sehemu gani ili muweze kupata hizo haki?
Sisi katika swala la kutoa au kuinstitute hizo hayo malalamishi, kwanza tuna haki ya kupewa taarifa ya jinsi ambavyo jambo linaenda. Yaani kuanzia unapomkamata mteja wangu mimi lazima nijue unamkamata kwa kosa lipi. Utaniambia moja, nitapata hiyo taarifa. Lakini mbili, wakati unamchukua maelezo yale, lazima pia mteja wangu aulizwe kwamba anataka kutoa maelezo mbele ya wakili wake au mbele ya mtu gani, au kama yeye mwenyewe hivyo. Kwa hiyo kipindi cha kutoa maelezo yale, kurekodi hayo maelezo ya onyo, yani caution statement, maana yake wakili kama mteja amechagua hivyo atakuwepo na kusikiliza yale ambayo mteja ameyasema na kuangalia kama haki zake za msingi za kutoa alizopewa kisheria za wakati anatoa maelezo zinazingatiwa, ikiwa ni pamoja na kusomewa yale aliyoandika, kuona kama yako sahihi na kuelezwa haki zake, kwa mfano kwamba maelezo hayo yatakwenda kutumika mahakamani. Lakini sasa pale ambapo kesi inaendelea kwenda na pale ambapo mtu anataka kwenda kutoa shauri, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inaruhusu mlalamikaji kwenda kuiondoa kesi polisi. Sasa uondoaji ule, sisi haki tulionayo ni kwenda kupewa taarifa kwamba shauri hili sasa limeweza kuondolewa. Lakini kuhusu kudai, sheria za jinai na sheria zingine ambazo zinahusu mambo hayo haziruhusu mtu yoyote katika kesi ya jinai kudai upotevu wa muda au vitu kama hivyo pale ambapo kunakuwa na shughuli za kiupelelezi, kwa sababu sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imetoa privilege kwa polisi kuweza kufanya hicho kitu na wao kuto kushtakiwa wakiwa wanafanya kazi zao, lakini kazi hizo tu au ufanyaji huo ili mradi usio unavunja sheria ambayo imewapa nguvu hiyo.
Asante sana. Labda kwa kumalizia, endapo swala ambalo liko kwenye kusikilizwa sasa mahakamani, endapo kama mahakama ya Kisutu kwenye hilo shauri upande wa kina Magoma wakionekana hawana sababu ya kusikilizwa na shauri likasimama kwa upande wa Yanga, wao kama wateja wako wamesemaje? Wanataka kwenda kukata rufaa tena kwenye mahakama nyingine zaidi kwenye shauri, au baadaye watanyosha mikono juu na kusema yaishe?
Sasa bahati mbaya ni kwamba hatujazungumza hilo kwa sababu bado hakijatokea. Tunasubiri kwanza maamuzi yatokee, lakini kama nilivyosema bado kuna njia nyingi tu, kwa sababu hata ukiangalia maamuzi yaliyotolewa mahakama ya Kisutu yanasema kwamba kesi ile ilifunguliwa kwenye mahakama isiyo sahihi. Kwa maana yake Kwa maneno mengine, wao wanaweza wakiamua wakafungua kesi sasa Mahakama Kuu, kwenye mahakama ile ambayo iko sahihi kulisikiliza hilo swala la katiba, la uhalali wa katiba. Kwa hiyo nadhani ni swala la kusubiri maamuzi na wao watakavyonielekeza mimi, kwa sababu mwisho wa siku mimi napokea maelekezo yao, wakitaka na washauri kwamba tunapita vipi, tunafanya vipi. Then baada ya hapo kama kutakuwa na kesi kama ni nini, basi wao ndo watakuwa wana hiyo fursa ya kuweza kufanya hicho kitu, lakini milango bado iko wazi kwa maamuzi yoyote yale ambayo yatakayotoka.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana na kazi njema.
Asante.